Hey guys, kama kawaida, hii hapa ni chaneli yako ya Leza Family. Kama unavyoona kule vile watoto wanacheza kwenye hii, tunaweza kusema aje, ni mini playground. Acha niite mini playground juu haina vitu vingi sana. Hii ni ya watu tu hapa. Nadhani mshaiona kwa video za Leza TV kwa wale ambao waliangaliaga video yetu siku moja. Mara mingi tunakujaga hapa. Hii ni neighborhood yetu hapa, ni karibu na nyumbani, tunakujaga hapa. Na leo tumekuwa na video nyingi sana. Huyu dada hapa amekuwa akiwafanyia video nyingi sana leo. Amewaonyesha vitu vingi, amewaonyesha magari. Naweza sema leo, lakini nadhani umeziona siku tofauti. Kuna hii ambayo uliona ya magari, alikuonyesha magari, akakuonyesha barabarani kule kote. Ashakuonyesha video akiwa anasuka. Yeah. Sasa mimi pia nishaifanya video nyingine nikionyesha vitu tofauti tofauti hapa. Sasa nilikuwa nataka nikuulize. Uko poa kwanza?
Niko poa.
Mimi sasa leo nataka nikuulize maswali kwa niaba ya watazamaji wa Leza Family. Na ningeomba unaongea na sauti juu wewe uko mbali, mimi sauti yangu itakuwa nasikika sana, so na yako iwe inasikika. Kidogo nifikirie yule dada avai nguo.
Ewa.
Aya, sasa nataka nikuulize. Kuanzia utoke Kenya. Maisha ya Nairobi ni maisha ya pilika pilika nyingi hapa na pale. Watoto wao wanacheza tu kule wanajibamba. Shanster,
Usi slide hapo na Plamedi yako chini yako utamgonga.
Plamedi toka hapo Shanster asikugonge. Play carefully. Sawa Shanster? Okay. Nairobi ni mji wa pilika pilika nyingi. Huku bwana hakuna pilika pilika nyingi. Hakuna mabeste wengi sana.
Jamaa.
Hakuna maisili, hakuna makamkunji, hakuna matao, ma Nairobi hivi mavurugu vurugu hapa na pale, makikomba. Sasa maisha ikoaje huku sofa? Una miss Kenya? Tuanzie hapo kwanza. Ama una feel aje?
Hey, mimi kusema kweli, venye nilikuwa naishi maisha yangu ya pilika pilika nyingi, sijui niko Tao, niko Kamkunji, niko Isili. So hapa kuna hizo vitu zote. Kwa kweli na miss sana Kenya.
Una miss Kenya?
Na miss hizo shughuli.
Nini una miss sana most?
Shughuli za kwenda soko, si unajua vurugu ya Kamkunji venye kuko watu wengi, soko yani vitu ni nyingi. Hapa kila kitu iko na utaratibu, ukienda sokoni yani vitu zimejipanga, ni kama unaenda kwa mall. Sasa yani sasa nikaa Kenya unaenda tu mall, kila mahali ni mall. Hai, hiyo lifestyle haibambi.
Na unapata kila kitu kimeandikwa bei.
Kila kitu imeandikwa bei, hakuna kubageni.
Hakuna kubageni. Sasa hiyo kubageni ndio shida.
Shida si kubageni, shida mimi napenda ile vurugu. Naona place kama hapa watu wanauza manguo pale, sijui kuna socks, mwingine anapita na ice cream hapa. Unaona ile mchanganyiko ya vitu. Si ati vitu zikae in order sana, hapa vitu ziko in order sana bana.
Unaona sasa ubaya wa Afrika.
Baya kupenda ghetto.
Watu wa Afrika hawapendi order. Yeye anasema huku vitu ziko in order sana. Yaani mpangilio wa vitu uko sana, kila kitu kinapangiliwa vizuri. Yeye ana miss vurugu. Okay.
Ubuy nguo unaingia kwa nini, either uingie kwa supermarket ama uingie kwa malls hapa ndo uende uangalie nguo, unachagua na utaratibu na ni ile tu bei, unamaliza unapeleka kwa counter. Hey, nimezoea kuvurugana, mnapishana, hey, Isili na Wasomali. Ni nini?
Hapa ndani, hapa ndani.
Bana unaita tatu mbao, tatu mbao.
Hapa ndani, hapa ndani. Kamera, kamera. Sasa lakini si hata huku pako mitumba huku.
Mitumba zote si ni okay, mitumba za huku ni kama za Think Twice. Kama msee anajua Think Twice, hivyo ndo sasa mtumba za huku zinakaa. Hivyo hivyo venye Think Twice kuna kuaga. Afadhali hata Think Twice kuna kabel kana ring. Bei zote ni same.
Kana waita waita.
Kana waita huko hakuna bell. Ni hivyo tu mitumba ziko lakini zimepangwa. But it's nice. It's nice to have such an experience.
Sasa umeshakaa muda mdogo tu huku hivi na ushaanza miss. Maybe ni kwa sababu hujazoea, ukizoea utakuwa sawa ama bado tu utaendelea kumiss maisha ya Afrika.
Naweza sema kwa mtu mwenye amezoea mashughuli hapa kuzoea ni ngumu, ni ngumu sana. Lakini kwa mtu mwenye amezoea yani ile utaratibu, unamkaga tu unaenda job, unarudi. Kama uko off work, we unakaa tu kwa nyumba.
Sawa, uko sawa pale. Lakini kama bodi yako imezoea, sijui uko panda shuka, umeenda Isili, sijui umeenda nini.
Matatu kelele kelele.
Matatu wala si sana at most. Yaani ile tu kupenda soko. Eh, hapo huwezi zoea. Hapo ukifika hapo utaboeka ina way.
Sasa nini ingine, nini umependa huko nyingine?
Kupenda.
So yani so far sasa ushapenda nini? Basi umesema wewe haupendi hivyo venye huku watu wametulia. Haupendi utulivu. You don't want peace.
I want problems always.
You want problem always. So wewe hii peace inaona kama inakusumbua, watu wako too peaceful.
Hebu imagine kama hapa penye tunakaa hapa wapi?
Kimya hapa eh? Acha nionyeshe watu, unaona? Hakuna watu, hakuna ndege.
Hapo unaweza kaa wapi Kenya isipokuwa huko hapa hill.
Ni sisi tu manyeusi. Nyeusi zetu mbili kule ziko zinacheza, watoto wetu wawili pale.
Imagine sasa hiyo ni lifestyle, daily lifestyle.
Eh? Hii ndio lifestyle na manyumba ni hizi hapa.
Ai, hapana.
Hapa ndio mtaani kwetu hapa. Hapa. Unaona eh? Na
Yaani ukitoka nje unaangaliana na miti na gari zenye ziko parking. Ai, hapana.
mazingira ni safi, yani kama unaishi Runda by force.
Ai bana, hapana, hiyo lifestyle bana je.
Unaishi Runda lakini uko Canada.
Hmm.
Ah, hata afadhali Runda unaonaga hata watu wakipita pita. Okay, sa mi kitu naweza sema kitu nimeona kidogo hapa tofauti pia na home. Order hiyo ni sawa, mi napenda order, napenda utulivu. Mimi sipendagi vurugu. Hata nikiwa Nairobi sikuwa napenda sana kutoka. Nilikuwa natoka kama niko na sababu maalum ya kutoka. Lakini pia kitu inanikwaza sana huku ni venye watu huku hawaongei.
Mm.
Hata kwa matatu. Kuna siku nilikuwa nimeenda kwa nilikuwa nimepanda hizi bus, hizi ma auto bus hizi.
Autobus.
Ma T ni zawanga ni TTR, sijui ni TT STTR.
STTR. Mm.
Hizi magari zetu hapa kama mat za huku. Sasa nikiwa ndani nilikuwa nasikiliza video za TikTok.
Mm.
Alafu sijui kama hiyo gari ilikuwa na nini.
Mm.
Na nimejaribu kupunguza volume, alafu nikaona na nimekaa huko katikati, dereva ndio akaniambia, akakuwa anasema kwa microphone, mwenye ako anasikiliza music kama anasikiliza videos avae headphone ama earphones.
Headphone. Mm.
Nikawa nasema kwani huyu baba ananisikilia wapi? Unaona?
Mm.
Kwa hivyo unapata unaingia gari alafu kimya sasa, hata mkiwa mko wawili.
Sasa si ni ile kimya nakuwaga kwa hizo maotobisi utatoka kusikiliza.
So unaona vile tunatembeaga mimi na wewe, tunapiga story mshene hapa na pale, tunaona mtu tunamchongoa, tunapiga story.
Eh, hapa na hapa
Lakini ni chini chini, chini kabisa.
hapa ni utaratibu.
Mimi wa utaratibu wa
Nasikia huku wanafunzaga shule kukuwa wapole.
kengele za Catholic nazo zinaita zinaanza kupiga kelele. Wanafunzaga watu kwa wapole.
Walisemaga ati wanafunza watu wakiwa kuanzia wadogo hivi makindergarten wanafundishwaga kukuwa wapole. Sasa hakuna kuongea na nguvu, hakuna kuongea yani na sauti hizi zetu zenye tumezoea tuna shout shout kila mahali. Ndio maana pia watakagi kukaa sana place wa Afrika wanakaa juu ya hizo nani, ya hizo vurugu.
Wanapenda kuishi peke yao. Lakini hawawezi tu avoid, tutaishi tu na washaamua tu.
Eh, sisi wanaishi na sisi huku nje, yani apartment wanasemanga ati Waafrika wanapenda kupika sana. Sa apartment zinanuka,
Aru. By the way, ni kitu umesema ni ukweli.
apartment zinanuka chakula
Mapiga huko unapata umepiga omena zako ploti mzima.
bana, ama samaki wamefunga hivi mlango we, harufu kimekupiga bu.
Hakuna Afrika. Afrika nao ni hatari ndugu yangu. Popote kwenye Mwafrika popote yako anabebananga na chakula zake za Afrika. Zenye anapatana nazo huko hazitaki.
Hakuna.
Wewe unakumbuka wewe tulifika kwa hoteli wiki moja peke yake, wiki mbili, wiki moja.
Eh, wiki moja ndo tulikula food ya hoteli.
Wiki moja tulikula food ya huku. Lakini ile mateso tulikuwa tumeona ni kama
Wiki moja tulikula, wiki moja tulistarve.
tulista, yani ulikuwa unakula kenye unaona.
Tulikuwa tunakula chai na mkate,
Tukifika hivi pale airport ya Montreal walitupokea wakatupatia ilikuwaga burger
sandwich.
sandwich iko na mkate yani, afu ilikuwa wakati wa baridi. Sandwich ina maana imeganda, wewe mwenyewe unaganda, apple ya baridi kwa freezer, umepewa apple kubwa hivi, tukasema ah, kama ndio maisha hii hapa, raha mstarehe London.
Wewe mwenyewe unaganda. Apple ni kama imewekwa kwa freezer, imeisha London.
Acha tufike kwa hoteli sasa. Ndio maana mimi napenda kuambia watu, mtu akikuja huku asikuje mikono mitupu. Usiseme ati unaenda majuu, unaenda kupiga kazi, unaingia kazini ama unaenda kuishi, ukuje hivyo hivyo.
Mm.
Ni bora ukuje na kakitu hata kama ni dola 500 ama 1000 ama 100 yenye unakuwa tu nayo.
Juu pesa zina nini? Pesa zinachenchiaga tu ukishafika Dubai.
Hata unatoka tu Kenya pale umeshabadilisha dola zako, kuna dola kwa mfuko. Basi kwani dola za Kenya kuna bureau nyingi za kubadilishia dola.
Ah, si ndio nasema ukuje na pesa alafu nani? Ukuje na pesa zako zikiwa in dollars. Ndio ukishafika Dubai, vitu zina change. Wala kumbuka ile mistakes tulifanya, tumekuja sijui tulisahau aje tunakuja na pesa kwa M-Pesa.
Umejaza mapesa kwa M-Pesa. Actually mimi hadi saa hii pesa yangu iko kwa M-Pesa, sijui hata imekufia huko ndani. M-Pesa app ilipotea.
Umeweka pesa kwa M-Pesa juu sijui umekuja na maranga sijui kupanga panga vitu ndio umesahau hata ku withdraw pesa. Nasema ata withdraw ya mbele mbele na hapo vitu zimeenda faster faster, unajikuta tu usha travel na hizo pesa kwa M-Pesa. Wacha afike Dubai sasa venye kilituuma.
Dubai unaona vitu za mzuri, hauwezi nunua, hauwezi kula, unasubiri zile chakula za ndege.
Za ndege.
Ndege nao wanakupatia chakula zingine hata uelewi.
Nani anajua M-Pesa huko?
Mboga za majani hazieleweki. Najua uko busy sana, watoto wako sawa, mimi nawaona.
Sikia nikiwa analia.
Hapana, nilikuwa na huyu si unajua venye anaplay. So ndio hivyo wadau. Kumbuka kuja na pesa.
Ah,
Usiache pesa kabisa. Juu ukikuja bila pesa huku, siku za kwanza kwanza hapo, before kwanza ushike hata upate line ya simu. Ukuwe tu uko sana, uko umejipanga vizuri.
Umejipanga, unaweza buy line yako, at least unaweza buy food. Ukiona kama food hazikubambi unaweza ingia super una buy nini, at least kama ni maziwa, vitu tu unaelewa, maziwa, mkate.
Juu mkate ziko huku na ni tamu. Mkate za huku ni tamu.
Mikate zao nazo. Kwanza ma croissants.
Yaani tuseme vitu zote tu zile za home home, kitu utakosa tu ni chapati na mandazi. Lakini cakes
Zile chapati zenye naonanga zimepakiwa pakiwa lakini zinakuanga white, zinakuanga za
zile zinaweza kutengeneza manani, mapiza, mashawarma.
mapiza. Ah, okay.
Zinakuwa ziko ready kwa hizo mapita na mashawarma.
Mm.
Chakula za huku ni hizo mamikate mikate na masupu supu. Kwanza supu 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 supu. Supu waelewi ni supu ya nini? Supu ya waru, supu sijui ya maharagwe, supu ya kuku. Yaani kila kitu wamesagasaga tu ni supu. Tuliteseka sana kweli kwa hoteli, lakini Mungu akakuwa mwema sana. Kitu kingine ambacho so far mimi nafurahia huku ni venye watu wa maendeleo.
Mm.
Unaona hiyo kitu wamesema order, ambayo kwa Kiingereza inaitwa aje, social development ama development social.
Mm. Ah, jeep inapita yani.
Wewe umesema haupendi venye vitu zimepangwa in order huku, ambayo kwa Kiingereza inaitwa ni social development.
Mm. Uh-huh.
Yes, pamoja na kuwa hiyo kupangwa kwao kutokuwa na vurugu, ndio unaona wazungu hawatupi karatasi barabarani, hawatupi takataka, unazishikilia hivyo.
Mm. Ona hata zangu bado nimeshikilia. Ingekuwa na hii
Yaani usafi unapata tu ukitembea mabarabara yao, estate ni safi, kila kitu kiko tu pahali yake, kuna dustbin kila mahali, we mwenyewe unakumbushwa, unajikumbusha mwenyewe kwamba hauwezi kutupa takataka. Hiyo ndio kitu mimi nimependa sana. Apart from kupata pesa na kuwa na maisha mazuri, kwa sababu to be honest, ukikuwa huku Ulaya kuna vitu vingine haitakuwa sehemu ya maisha yako, kama njaa. Unaweza kukosa chakula huko.
kupenda kwako tu sasa.
Ukilala njaa, maana labda haukutaka kukula, hauna appetite,
Ama umechoka unashindwa utakula nini?
ama umechoka unashindwa utakula nini.
Choices ni nyingi, si tunashindwa utakula nini juu hakuna chakula pale. Choices ya food iko nyingi mpaka unashindwa leo nitakula nini?
Chakula ziko hata kama hazitesti kama za home, juu nyama za huku nazo sio kama nyama zetu za Kenya.
Si nyama peke yake.
Yaani naanzia kwa nyama.
Hii show ni kuku. Mm.
Naanzia kwa nyama, juu nyama ndo hazitoki Afrika. Vingine vinaweza kuwa vinatoka Afrika kama samaki, tunapata dagaa, omena ukitaka unaweza kupata. Sasa ndio maana wazungu. Ndio maana wazungu wanatuchukia juu hizo omena zetu.
Nafika kwa apartment. Alafu unajua sasa at least huko kwetu nini nyumba zetu venye zinakuanga na mbona nyumba za huku zina nini zina store harufu kwa nyumba?
Most zinatoa harufu kwa nyumba kwa sababu kwanza ni za mbao.
Mm.
Pili, kama hizi zote ziko hapa, hizi hapa. Hizi zote ni mbao, ile ni mbao pale. Hizo ni mbao. Hizi nyumba zote unaona hapa, hata kama unaona wanachora tu mawe mawe nje. Hizi zote, hiyo ni mbao hiyo.
Ako kamao ni kamawe tu kanawekwa hapo juu juu, ni kama kalea kadogo karangi nje, lakini ndani ni mbao. Sawa, hiyo
Sasa ndio ukipika omena yako hapo, ina circulate kabisa.
inatembea.
Ina circulate ukifungua tu mlango hivi ya apartment we.
Ndio maana jiko kuna kile kikitu cha kama ndio sijui nitakiita aje, cha ku kiosmosis, cha kufanya cha kuvuta harufu kwa nyumba. Ila tunazionanga actually kwa manani, tulikuwa tunazionanga kwa mahoteli za chipo mara mingi unapata kipipe like hivi vipipe huko, mbona akionekanaki kikubwa kiasi?
Ah. Wanakijengeaga kinyumba, unakiogopa unajua tu.
Unapata kile cha Kenya, kile cha kutoa moshi pale kwa kitchen. Yeye mahali pa kufurahia afu moshi inapanda ndani.
Za jua kali.
Wanapata zile za Kenya za jua kali, wamejenga lupipe lwa mkubwa lunatembea juu ya building. Kwanza ukitembea hizi barabara za huku nyuma nyuma kwa hizi machipo za tao hizi za huku nyuma. Ile chipo yako kwa pendanga sana tao ilikuwa inaitwaga aje?
Fish and chips.
Hiyo fish and chips, kama ndio fish and chips.
Hata mimi naiona sana kuchoka, nimechoka bana.
Hiyo fish and chips. Wapata hapana. Kipaipu kikubwa kimetengenezwa huku nyuma, but huku ndio wanatengeneza hivyo nyumba zao ndani, wanakuwekea design yenyewe moshi isibaki ndani. Juu nyumba kwanza ni fupi fupi, sio ni fupi fupi. Ceiling iko juu, iko karibu sana na kichwa. Juu nyumba unaweza pata nyumba iko na ghorofa tatu lakini sio ndefu. Kuna basement, kuna first floor, kuna ground floor, kuna first floor na second floor na third floor, lakini hauendi mbali.
Hii
Hii ni ghorofa tuseme ni mbili.
iko na basement.
Iko na basement. Sasa hii ya kwanza na second hiyo.
Na first floor na second.
Hiyo hapo. Nyumba zote mingi huku ziko na hizo ma ground floor, hizo ma basement ambazo wanaziita huku susole. Sasa imagine sasa wako wa susole anapika chakula, moshi itaenda wapi?
Inapanda juu.
Kama sio kuvurugana yeye huko ndani na kwa majirani, ianze kupasua mbao itokee kwa jirani. Moshi ya, si moshi ya kuni, juu huku hatupiki na kuni. Actually hata huku Canada, si mimi nilikuwa nafikiria huku wanatumia gas, lakini sana sana huku wanatumia stima.
Steam.
Huku kuka nyingi zote za huku ni za stima. Gas inatumika kwa vitu vingine, lakini sana sana kwa mahoteli kubwa kubwa ndio wanatumiaga gas. Nimeona kuna mitungi mikubwa mikubwa, tank actually sio mtungi.
Sinaiona.
Nadhani umechoka, umesikia usingizi. So guys, ndio hivyo. Siku nyingine tutapata nafasi tena ya kupiga story na nyinyi, tuwaambie, tawaonyesha pesa za huku Canada. Najua wengi wenyu hamjaona, hamjaiona, mnasikia tu dola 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 dola. Wengine hamjui labda dola ya Canada inafanana aje. So siku nyingine nitawaonyesha hapa dola ya Canada inakaa aje, niwaonyeshe jinsi unaweza kuspend hiyo pesa na vile pia maisha yanaweza kuwa. Alafu tutakwambia vitu zingine zenye usiwahi kukosa wakati utakuja Canada, kwa sababu unajua uko kwenye mpango na Mungu atakuwezesha. So mimi ndio nimeanzisha hii mazungumzo. Watoto wetu ndio wale wanacheza kule. Tunataka tuwatoe hapo.
La media mjachoka?
Shanster, let's go home. So ndio hivyo guys, watu wetu wa nguvu. Kwa hivyo ukiwa na swali lolote, ukiwa na topic yoyote, ukiwa na chochote ambacho ungetaka tukizungumzie kupitia chaneli yako hii ya Power ya Leza Family, usisite kutuandikia kupitia comment section. Jambo la msingi sana. Kama hauna swali unaweza kusema tu basi mimi nawapongeza tu, ama sijapenda kenye mnafanya, ni sawa, maoni yako inaruhusiwa, hauruhusiwi tu ama haushurutishwi kusifia, lakini hata kutuponda pia inaweza kutupatia bidii kubwa sana ya kuendelea.
Oh, thank you.
Thank you. Tumeletewa maua. Ndio maisha ya huku hivi. Zingine utafanya aje sasa?
Oh. Hii yako imekuja kama imetapaka.
Yake alizoa. So ndio hivyo.
Oh, thank you.
Welcome.
Leza Family kid, say something.
Hi, so thanks for watching. Bye. Bye. And don't forget to smash the like subscribe button.
Okay, huyo.
Smash the like, subscribe.
Anyway, kama kawaida, kama nilivyosema, Tumemaliza. Unaweza kutazama video ingine ambazo tumezifanya, ikiwemo hiyo hapo ambayo ina pop kwenye screen ya kwako. Upande mmoja kuna video ina pop, upande wa chini kuna channel ina pop. Kwa hivyo subscribe kupitia hiyo channel ambayo imepop, lakini pia unaweza kutazama video nyingine hapo juu ambayo itakufunza mambo mengi kuhusu maisha ya wahamiaji huku Canada. Till we meet again.
Peace.